Karibuni tena watazamaji wetu. Leo tumetembelewa na mchungaji wetu. Tunataka tumuulize maswali kuhusu kwa nini wenye ploti wanaenda kuweka kazi kwenye ploti za wenyewe wakati ploti zao kuna nafasi ya kuweka hizo kazi. Shida inakuanga wapi?
Okay, nyinyi watazamaji, asanteni sana kwa kuwa subscribers wetu na muendelee kusubscribe ambao ni wageni. Leo tunataka kuwapea jibu kwa nini wenye ploti wanapotea kwa ploti zao, wanaweka kwa biashara ploti za wenyewe na wanalipa rent. Mara mingi si ati wanakuwa perfect hata wenyewe, ni watu kama wewe. What I can say is that unaweza kuta labda hiyo ploti, hiyo mwenye ploti anahama anaenda kuweka kwingine. Unaweza kuta kuna laana iliachwa na mama yake ama baba yake, na unakuta ile laana ameijua na ameenda labda kwa mtumishi wa Mungu, ameambiwa akihama huko atainuka, anaihepa ile laana.
Ni kuihepea yani.
Na we ukiweka ile biashara juu ile mchanga umelaaniwa, unakuta hauwezi endelea, hauwezi inuka.
Ndio.
Na ploti mingi ziko na hiyo shida. Ukiona hiyo shida katika hiyo ploti kama hiyo, mwenye ploti amehama, na unakuta hizo nyumba hazikai watu, unastahili kujua kuna curse. Na curse ndio ingie, kuna vitu zinakuwa zimefanywa. Unaweza kuta labda Mungu alilaani huko ama mzazi akalaani.
Ndio.
Na kama mzazi alilaani, ukiwa wewe umekomboa, unastahili ku break that code of curse ambayo ni ya wazazi wa huyo mtu ambaye ni landlord.
Kujitenganisha.
Yeah. Ingine ubreak code ya mchanga na biashara yako. Kitu ingine hiyo ni mzazi. Ukienda kwa Mungu kama amelaani hiyo ploti, unastahili uombe msamaha Mungu. Juu mara mingi ndio Mungu alaani ploti, ushirikina ndio inakuwaga, ingine umalaya, ingine unaabudu shetani, miungu yani, na kumwaga damu sacrifice, ukienda kwa waganga na waganguzi. Unakuta ile ploti haina baraka. Na ndio uweze kufaulu katika hiyo ploti ambayo imefanyiwa sacrifice kama hizo za damu, unastahili kuomba msamaha kwa Mungu. Alafu wale wanafanya usherati, uombe Mungu akupiganie maroho zote ziko hiyo ploti ambayo ilifanywa sacrifice akupigania na akuondolee, na utakase na damu Yesu Kristo hiyo ploti yote ambayo umeweka biashara ambayo unaishi, na utakuta mabadiliko katika maisha yako. Na unaweza kuta hata ukiinuka watu wengine wakifail, lakini kitu hiyo inaweza kuwa shida kwako ni wakati utaenda kwa miungu, juu miungu itaanza kupigana ile miungu ingine. Lakini the time you consider Mungu pale na umpe hiyo kazi Mungu aoperate na akuwe kiongozi wako na mwalimu wako, utafaulu na utasaidika in Jesus name. I think you have learned something today. God bless you.
Asante sana. Asante wenye tumekuwa na hiyo shida. Mungu asaidie katika jina la Yesu. Thank you.